Habari tena, na kuomba tafadhali usikize, na kwa sababu nakuongelesha kuhusu maisha yako we mwenyewe. Tafadhali tafuta maisha yako, uishi maisha yako kamili. Kuna watu wanaishi maisha ambapo kwamba sio maisha zao, na hiyo ndio maana mimi huwa nakuja hapa nikuelimishe. Video zangu siku hizi zinakuwa refu sana kwa sababu nimefungua YouTube channel. Sasa huwa natoa video alafu naweka hapa. Kama una watch video zangu hapa na unaishia hapa bila kuenda YouTube, unakosa video zangu kamili. Unafaa kuenda YouTube ndio watch hiyo video ikiwa full. At PROFESSOR TOLLY. PROFESSOR TOLLY. Sasa iko namna hii. Nataka ni kuintroduce wewe kwa maisha yako. Nataka uishi maisha yako yenyewe, sio maisha ya kulazimishiwa ama sio maisha ya wewe kujibandikia. Lakini wakati hauishi maisha yako, utaona kuna kaamani fulani unakosa, unakosa amani ndani ya maisha yako. Unaweza kuwa uko na pesa, lakini unakosa amani na ile pesa. Kwa mfano, kama unaweza kuwa unaishi maisha yenye si yako, unaweza pata pesa nyingi, lakini hizo pesa hazina amani. Maisha yenye si yako namaanisha nini? Kuna mtu mwenye maisha yake ilichukuliwa na wachawi, ikapeanwa kwa mtu mwingine. Mtu kama huyo mara nyingi huwa anaishi akiwa anahisi kuna kitu fulani anakikosa kwa maisha yake. Yaani kila mara unapotembea, unapofanya kazi, unapofanya shughuli zako, unaona ni kama kuna kitu unakosa kwa maisha yako. Ndani ya maisha yako kuna kitu unakosa na unaona kama ni kitu muhimu sana. Na kama unajibandikia, inamaanisha kwamba umetafuta maisha imekataa, umeenda kwa mganga, amekupatia dawa. Umeenda kubadilisha maisha ya mwingine ili uishi maisha ya huyo mtu mwingine, utakosa amani. Na wakati mwingine huwa ni kwa sababu ya upovu wa kiroho. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuta wewe unaenda kwa mganga akupatie nyota ya mtu mwingine, uende ufanyie biashara ama uende utafute nayo kazi. Wakati pengine hata nyota yako yenyewe ilichukuliwa na nyota yako iliyochukuliwa inang'ara kuliko ile ambayo umepewa. Ushaona? So the first thing, kabla hujasema unaenda kwa vitu kama hizo, mi nataka ujitakase, uishi maisha yako. Na wakati unaishi maisha yako, kila kitu kitaenda nywe. Acha nikupatie mfano. Okay, mtu kuchukua nyota yako haiwezi kukuzuia wakati mwingine kupata kazi. Kuna wakati unaweza pata tu kazi, lakini kuna mtu alikufanyia, kuna vile ulifanyiwa. Kuna watu wanachukua hiyo nyota yako, lakini wanaichukua kama halfway, wanachukua kama nusu yake ama robo yake. Bado utahisi kama kuna kitu unakosa ama kuna jambo unakosa kwenye maisha yako. Kwa mfano, wacha nikuonyeshe hivi. Mtu akichukua nyota yako, wewe unaweza kuwa na njia ya kutafuta pesa, lakini wewe unaweza kuwa river. Kuna wale wanachukua nyota yako yote, unakosa kazi kabisa mpaka unaenda kwa hustle, unaenda kuishi kwa slum, kwa nyumba za mabati. Lakini kuna yule anachukua kama robo tatu. Utabaki unafanya kazi, lakini wewe hiyo kazi haiwezi kufaidi. Ushaona watu kama hao? Nitakupatia mfano. Kuna wale wa jamaa, kwa sababu si mtu mmoja, kuna wale wa jamaa waliwin 200 million Kenya shillings kutoka kwa SportPesa jackpot, mega jackpot, kama unaweza kumbuka. Kama mtu aliwin 200 million, wewe unajua 200 million ni pesa ngapi? Alafu baadaye, baada ya miaka tu michache tu, hawa jamaa walikuja kutafutwa, ikapatikana wale watu, mtu aliwin milioni 200, akanunua home, akafilisika, akarudi, akaanza kutafuta kazi, akauza ile home, akaenda akapangisha two bedroom, akafilisika, akarudi akaishi kwa bed sitter, akafilisika, akarudi kwa single room. Na Citizen ilienda kumtembelea huyo jamaa, ikakuta jamaa aliwin 200 million si muda mrefu iliyopita, na wakati huo hakukuwa na tax. Mtu amewin milioni 200 anakuja mpaka anaishi kwa single. Ile nyumba alinunua, magari yote aliyoyanunua aliyauza, akarudi akaishi kwa single. Wacha nikuulize, wewe unajua 200 million ni pesa ngapi? Watu wengi hawaelewi. Mara nyingi nikizungumza na vijana huwa nakuta kwamba watu wengi ukiwaambia 200 million huwa hawajui 200 million ni pesa ngapi. Wacha nikuelezee. Milioni 200 za Kenya ni pesa ngapi? Milioni 200 za Kenya mtu akikupatia saa hizi na uende uweke kwa account ya KCB, wewe hutaki kuinvest, hutaki kufanya biashara yoyote, umechukua milioni 200 umeweka kwa account ya KCB. Alafu umeenda umefungua account ingine kando ya Cooperative Bank.
Na uka make deal na KCB ya kwamba kila mwisho wa mwezi mtakuwa mnaniwekea 200,000, 200,000 kwa cooperative. Milioni 200 umeweka kwenye KCB, alafu unawaambia, unawapatia akaunti yako ya Co-op, unawaambia kila mwisho wa mwezi mtakuwa mnaweka 200,000 kwa akaunti yangu ya Cooperative Bank. Unajua kwamba kwa mwaka mmoja utakuwa umetumia 2.4 million, na unajua kwamba kwa miaka 70 utakuwa umetumia milioni 168 kwa miaka 70. Inamaanisha zile 200,000 zinazowekwa kwenye akaunti yako ya Cooperative Bank ndio pesa utakazotumia. Yaani hautatumia zile milioni 2 kule. Ikifika mwisho wa mwezi wanachukua 200,000 wanakuwekea kwa cooperative, alafu wewe una consume 200 million. Yani kwa mwezi moja unatumia 200,000, 200,000 kila mwezi unatumia 200,000. Unajua kwamba kwa miaka 70 utakuwa umetumia milioni 168, utakuwa umetumia 168,000, bado utakuwa umebakisha 32 million kwa hiyo account. Miaka 70 kuanzia saa hizi, wewe unapo win uko na miaka mingapi? Pengine uko na miaka 30. So inamaanisha kwamba hata hauna uhakika kama utamaliza miaka kama hizo. So inamaanisha kwamba zile pesa hata ukitumia 200,000 na kwanza wewe nakuuliza unataka kufanya nini na 200,000 kwa mwezi? Kwa sababu hiyo hesabu ambayo nakupatia inamaanisha kwamba kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 umetumia 200,000 za Kenya. Unaona, tayari uko na kwako, uko na nyumba, haulipi vitu kama rent, uko na kwako tayari. Wewe unataka kukula nini? Unataka kufanya nini na 200,000 kwa mwezi? Mpaka mwezi kiisha umetumia 200,000. Na kama utatumia 200,000 kwa mwezi, hizo pesa hautazimaliza. Ushaona? Na kama utatumia 150,000, kama utatumia 150,000 kwa mwaka moja utakuwa umetumia 1.8 million, na kwa miaka 70 utakuwa umetumia 126 million. Ushaona? Yaani miaka 70 kuanzia sasa, we unapowin hizo pesa utakuwa uko na miaka mingapi? Ukiongeza hizo miaka 70 utakuwa uko na miaka mingapi? Kama 80 ama 100. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kuna jambo fulani haliendi sawa. Inamaanisha wewe umekuwa daraja ama wewe umekuwa kama river. Wewe ni river ya pesa, yaani pesa hazitakaa. Nikikupatia hiyo mfano, ukiangalia vizuri maisha yako vizuri, utagundua kwamba kuna wakati umekuwa river, yaani unakutana na pesa lakini haufanyi lolote, lakini hizo pesa zinaenda. Ndio maana unasikia nikikuchanua, kuna vile unaweza deal na mambo kama hayo. Wakati yenye unapata pesa nyingi na hizo pesa hazikai, inamaanisha something is wrong somewhere. Kwa sababu gani? Kama kuna mtu analipwa 20,000 za Kenya kwa mwezi na huyo mtu anakaa na familia yake na watoto wanakula na wanaishi. Kuna mtu anafanya biashara ndogo ndogo sana, mpaka mtu anakwambia kufika jioni anaenda nyumbani na shilingi 200, anaenda nyumbani na shilingi 300 za Kenya, lakini huyo mtu ameishi na familia yake na kila kitu. Wewe mshahara yako inapita 50,000 na ile kuhangaika unahangaika, uko na deni kila mahali na haujafanya maendeleo yoyote. Unaona, unakuta mtu anaendesha bodaboda lakini amejenga vitu vyake vizuri, anafanya maendeleo yake, watoto wake wanasoma, kila kitu kinafanyika, halii pesa. Lakini yule mtu si ati anaunda pesa nyingi, lakini maisha yake ameyapata yanakubaliana na yeye na atapanda polepole. Wewe wacha kuthink outside the box. Wakati yenye unafikiria mambo ya kwenda kwa mganga ama kwenda kwa wachawi, mganga atakusaidia. The first thing unafaa kufanya kwanza ni kurudisha kilichochukuliwa. Ukishakiregesha, jaribu kutulia, ukitumie wewe mwenyewe, utaona direction yenye maisha yako itaenda. Unaona, ukienda kwa mganga, mganga ataona kweli huyu mtu aliibiwa nyota, lakini hatahangaika kuirudisha. Yeye atahangaika kukutafutia ya mtu mwingine tena akupatie, yule mtu mwingine tena abaki anahangaika. Na unajua nyota yenye si yako itakufanya usifanane na hiyo class. Last time unakumbuka nikiwaelezea, niliwaelezea kwamba kuna watu wanaishi estate, lakini kulingana na nyota zao wanafaa kuwa wanaishi kwa ghetto.
Na kuna watu wanaishi kwa ghetto, lakini kulingana na maisha zao wanafaa kuishi kwa estate. Na kuna watu wanaishi kwa slum, lakini kwa maisha yao yenyewe original wanafaa kuwa wanaishi kwa estate. Na watu kama hao huwa wanakosa amani. Wanakosa amani, amani ile ya ndani, amani ile ya Mungu. Wakati unaishi kwa slum na unafaa kuwa unaishi kwa estate, huwa unaishi maisha yenye hauyakubali. Unapoenda usingizini usiku, unaenda kitandani ukilia. You soak your pillow with tears. Unabaki ukilia kwamba siku moja Mungu atakutoa kwa hayo maisha, uende uishi maisha yako. Utakuwa unauliza Mungu kila usiku unapokwenda kulala. Ukiona mtu anatembea na Range Rover unaiangalia, una point, unasema kama ile siku moja nitatembea na kama hiyo. Ukiona mtu anatembea na Mercedes, ukiona mtu anatembea na V8, unasema siku moja nitatembea na kama ile. Hiyo inamaanisha unaishi maisha yenye si yako. Lakini kuna mtu mwenye anaishi kwa slum lakini maisha yake ni ya slum. Yule mtu huwa ameridhika na ile maisha. Umewahi enda slum ukakutana na mtu yuko round, mtu amenona kabisa round, mashavu mpaka unashangaa. Huyu mtu round, bibi yake round, watoto wake wamenona wako round. Huyu mtu anaishi maisha yake na ameyakubali kwa sababu hayo ni maisha yake. Hata akienda kulala anajua hiyo ni maisha yake yenye anaishi. Na anafanya mabiashara zake tu, anauza mandazi mandazi tu hapo kwa kibanda kingine hapo, mara wanauza sukuma, wanakatakata sukuma, bibi anakata sukuma huku, yeye anachoma mandazi huku, lakini ako round, anaishi kwa nyumba mbaya yenye mtu akikupeleka ndani ukae the whole day unakaa ni kama uko hell. Lakini hiyo maisha ni yake, ameyakubali, yamemkubali. Hata ukikutana naye unakuta amesmile kweli, huyo mtu amefurahi, anacheka whole night whole day. Yeye na bibi yake kwa hiyo nyumba ni fun tu, they laugh all day all night. Yaani huyo mtu anaishi maisha yake. Lakini mtu mwenye amelazimishwa kuishi kwa slum, mtu amechukua nyota yako ameenda kuishi kwa estate, wewe umebaki unaishi kwa slum, hauwezi kukuwa na amani. Kwa hiyo nyumba yako huwezi kuwa na amani. Unaishi kwa nyumba ya mabati yenye haukubali. Unaishi kwa nyumba mbaya, unaishi kwa single room yenye haukubali. Na hauwezi kukubali. Na mimi, kuna watu watakushauri wakuambie accept and move on. My advice to you, don't accept. Search for your life. Kama unaona kuna problem aina hiyo, search for your life until you find it, na utaipata. Kwa sababu gani? Yule aliyeichukua si Mungu. Mungu anaweza kukuregeshea hayo maisha na uishi maisha yako yakiwa straightforward, na mchawi ashindwe katika jina la Yesu, na utaishi maisha yako. Ukianza kuyatafuta utayatafuta na uyapate. Ukirelax utarelax hivyo, utaishi kwa slum na ukufie kwa slum. Unaona, usikubali maisha ambayo si yako. Hata kwa kazi, kama kuna position yenye kuna vile unaweza kuwa unafanya kwa position nyingine ya chini, lakini ndani ya roho yako kuna position unaangalia pale juu, unasema hiyo ndio yako. From inside, wachana na tamaa. Kuna mtu akutuna tamaa, wacha tamaa. From inside kuna ile sauti yako yenye nakuongelesha, that one, hiyo sasa ndio unafaa kusikiza. Hiyo kitu inakwambia kuna position unafaa kuenda. Hata wachawi wasimame wangapi, ukiaminia utasonga na utaenda mbele. Ndugu yangu, dada yangu, usiishi maisha yenye sio yako. Na hiyo kitu inafanyika mpaka kwa ndoa. Usi accept spouse mwenye si yako. Mtu asikukujie na pesa akuwin. Ushaona? Usikubali kuingia kwa sababu ya mtego. Kuna siku niliongea hapa kuhusu hawa ndugu zetu, nilisema kwamba kuna jamii nne. Hawa watu ni hatari sana. Huyo mtu anaenda kutafuta dem sio kwa sababu anampenda, anaenda kutafuta dem kwa sababu ameshaona nyota yake. So anataka achukue yule dem amuoe, atumie ile nyota yake. Akishai transfer polepole, unajua hiyo kitu huwa inachukua process, si kitu ya mara moja. Akishai transfer polepole, ai transfer yote, anawacha huyo mwanamke anakuwa housewife, alafu anaanza kumuonyesha madharau. Ushaona? Anaanza kumuonyesha madharau kwa sababu anajua yule mwanamke ameshakuwa mkebe. Lakini yule mwanamke akifunguka macho na aanze kutafuta zile zilizoko zake, aanze kuzitafuta na maombi na kutumia chumvi na kutumia Palo Santo na kutumia segling, atayaregesha nyota yako, utaregesha na maombi na kufunga na Palo Santo na chumvi mawe, utayaregesha. Na ukishayaregesha, yule jamaa ata dry up. Yule jamaa huwa ana dry. Mimi niko na testimonies, kuna wajamaa wali dry up, wajamaa wengi. After umeshajitambua na ukatoka, huwa yule jamaa anaanza kudry kwa sababu anakutegemea. Yaani wao wanakuja kukuoa ili atumie nyota yako. Na same inafanyika mpaka kwa wanawake zao. Unakuta dem anakusumbua kabisa. Yaani yeye hiyo relationship ana haja na wewe, ana haja na ile kitu ameona ndani yako. Na ukishamkatia hivi, anaendaka kwa babu, anaambia babu, niko na huyu mtu hapa. Anamuonyesha picha. Babu akiangalia ile picha, anaona kwamba huyo mtu yuko na nyota mzuri. Alafu anafanya Analazimisha mpaka mnaoana. Mkishaoana anakuja kukumaliza, anakumaliza, unabaki mkebe. Usijaribu kuishi maisha yenye sio yako. Nakushauri, kataa mambo kama hayo, na Mungu atakubariki. Nitafute YouTube na Mungu atakubariki.